We begin in Meru County tonight, where a man from Lailuba in Tigania East constituency, Meru County, was killed this afternoon after he was allegedly attacked by his brothers-in-law while trying to help his sick mother-in-law get to hospital. Reports indicate that two of his brothers-in-law, together with their sister, allegedly turned on him and fatally attacked him. The incident sparked anger among villagers who retaliated through mob justice. One of the brothers was severely beaten by the crowd and later died while being rushed to hospital. Enraged residents also set two houses on fire, as NTV's Rose Wangui now reports.
Residents converged at Lailuba village in Muthara Ward, Tigania East, after news of the tragic incident spread through the area. Many were in shock, others wailed. The incident happened at around midday when a man identified as Cyrus Kamai visited his ailing mother-in-law. However, a confrontation ensued between him and his in-laws. Neighbors claim three siblings, two men and a woman, allegedly assaulted their brother-in-law, killing him on the spot.
Huyu shemeji huyo ambaye wameua alikuwa anakuja tu kuona mama yake ambaye amezaa bibi yake, kwa sababu alikuwa anaambiwa atapelekwa hospitali akakataa. Sasa huyu alikuwa anakuja waunganishe, wamchukue wampeleke hospitali.
Hawa vijana mimi personally nilikuwa hapa tarehe 27 kwa sababu mambo imetokea tu kienyeji. Huyu mama ambaye ako pale, mama mzazi, alikuwa hospitalized pale Muthara, akawa refund Meru. Nikafika kwa hii mboma, vijana wakanikataza mama yake nimpeleke hospitali. Na mama naye akasema categorical, mimi sitakunywa dawa. Kutoka hapo mamlaka ya chief ikaishia hapo, kwa sababu mimi sitameza dawa on behalf yake.
Angered by the killing, residents descended on one of the suspects in an apparent act of mob justice, beating him severely. They also stormed the homes of the suspected attackers and set them ablaze. Security officers arrived at the scene and managed to rescue the two suspects from the angry crowd, but the one who had been beaten by the mob later died on his way to hospital.
Community members wamekasirika kwa ile kitendo imefanyika, pia amepata kichapo kidogo, ndio tumesema pia wacha tuone kama kutakuwa na nusura, ndio amepelekwa pia hospitali.
Hao watu wamefanya kitendo mbaya, na naomba serikali wachukulie hatua ifaayo, kwa sababu haiwezekani watu kukaa watu tatu kwa mboma moja, watu wako na miaka zaidi ya 45, na hata dada huyu ako na miaka karibu 50 hajaolewa, na huyu mwingine, na hao vijana hawajaoa, ndio wanaleta shida hizi zote hapa. Wanakaa hapa na wajua vizuri.
The bodies were later taken to the mortuary as police continue investigations into the incident, urging residents to refrain from taking the law into their own hands. Rose Wangui, NTV.